Usiku na mchana nakupa sifa. Day and night, Lord, I'll give you praise. Kila niendapo nakuinua. I will honor and live for you. Usiku na mchana nakupa sifa. Day and night, Lord, I'll give you praise.
Vizuizi za utakatifu.
And I said that there are three major reasons as to why people don't walk in holiness.
Na nilisema ya kwamba kuna sababu tatu zinazofanya watu wasitembee katika utakatifu.
I said one is Satan.
Ya kwanza nikasema ni shetani.
And I said the methods that Satan normally uses
Na nikasema njia ambazo shetani hutumia
to prevent us from walking in righteousness and holiness.
kutuzuia tusitembee katika utakatifu na haki.
I said one of the ways is temptation.
Njia ya kwanza nikasema ni majaribu.
He tempts believers.
Anajaribu waamini.
He's going to bring temptations to you
Analeta majaribu kwako
so that you fall into that and you fail to obey God.
ndio uanguke katika majaribu na ukose kumwamini Mungu.
And one of the examples we saw in temptation is that he tempted Adam and Eve.
Na mfano wa kwanza tuliona ya kwamba Adam na Eva waliwekwa katika majaribu na wakaanguka katika dhambi.
They fell in sin. The other thing we saw is that he normally uses the method of accusations.
Njia ingine tuliona ni kwamba anatumia njia za kusema, za kutusema.
And we think the devil can accuse you of the good things you have done and the wrong you have done.
Na tukaona shetani anaweza kusema ni kwa sababu ya maovu umetenda ama mazuri ambayo umeyatenda.
And a good example, we gave the example of Job.
Na mfano mzuri tukatoa mfano wa Ayubu.
Satan accused Job before God, not of the things, evil things he had done, but of the good that he has done.
Shetani akamsema Ayubu si kwa sababu Ayubu alitenda mabaya, lakini ni kwa sababu ya yale mazuri ambayo aliyatenda.
He can also accuse you. He can also accuse you of the wrong you have done.
Pia wewe anaweza kusema ni kwa sababu ya yale mazuri ambayo unayafanya.
You walk in disobedience, you commit sin.
Unaenda katika kutotii, unafanya dhambi,
And the Bible calls him he is called the accuser of brethren.
na Biblia inamuita msemaji wa walio haki.
You give him a stronghold in your life, he accuses you before God.
Unampatia gome ndani ya maisha yako, anakusema mbele za Mungu.
Another method that the devil normally uses to bring us down,
Njia ingine shetani anatumia kutuangusha,
he uses deception.
anatumianga udanganyifu.
And many people have been deceived.
Na watu wengi sana wamedanganyika.
You know what he did, he deceived Eve, and Eve fell into sin.
Tunajua ya kwamba alimdanganya Eva na Eva akaanguka katika dhambi,
And he was trying to deceive Jesus Christ
na pia alijaribu kumdanganya Yesu Kristo
by telling him that if you are the Son of God, turn these stones to be bread.
akimwambia kama wewe ni mwana wa Mungu, geuza hii mawe ikuwe mkate.
And he was telling him to jump from a very tall building, and that the angels are going to protect him.
Na akaambiwa aanguke kutoka kwa nyumba refu sana, na kwamba malaika watampokea.
But Jesus overcame the devil by telling him it is written.
Lakini Yesu akamshinda shetani kwa kumwambia ya kwamba imeandikwa.
So that is now part one. Part two of it, we also saw another way, another thing that usually prevents us from walking in holiness.
Hiyo ilikuwa somo la kwanza. Sehemu ya pili tuliona jambo lingine shetani anatumia ndio tusitembee katika utakatifu,
That one we covered last week.
ambayo tulipitia wiki iliyopita.
It is the world.
Ilikuwa anatumianga dunia.
It is the world. First, number one, we have said Satan, then number two is the world.
Ya kwanza ilikuwa shetani, ya pili ni dunia.
And we first of all started by defining what the world is,
Na tukaanza kueleza dunia ni nini,
because the Bible tells us don't love the world.
kwa sababu Biblia inasema tusipende dunia.
Then we were wondering, why is it that God is telling us to hate the world when we live here on this earth?
Kwa hivyo neno inatuambia kwa nini Mungu anasema kuhusu dunia na tunaishi katika hii dunia.
And I told you the Bible dictionary defines the world in different ways.
Na tukasoma ya kwamba vile dunia imeelezwa katika Biblia, inaeleza dunia mahali tunapoishi.
We said it defines the world as the universe,
Inaelezea dunia kama ulimwengu, ulimwengu
the earth. That is what it calls the world.
hiyo ndio inaitwa dunia.
And number two, we said also it defines the world as the people who live here,
Ya pili tunaona ya kwamba inaelezea dunia kama wale watu wanaoishi pale.
the population.
Wale watu wanaoishi pale.
And thirdly, and that is where we are world,
Ya tatu, na hapo ndipo tuko,
That is where God warns us against. He warns us against many things.
Mahali ambapo Mungu
Anatuonya.
anatupatia onyo.
That is now the one that definition is given as the systems of the world that are against God's will.
Hiyo inaelezea kuhusu mambo ya dunia, vile dunia inavyofanya kazi,
The way people live in this world.
vile watu wanaishi katika hii dunia.
People want to walk away from the will of God.
Watu wanataka kutoroka kwa uwepo wa Bwana.
People commit sin against the will of God.
Watu wanafanya dhambi kinyume na Mungu.
This is what is called the world.
Hiyo ndiyo inaitwa dunia.
And we shared and we read the book of 1 John chapter 2 verses 15, 16, 17.
Na tukasoma katika kitabu cha Yohana mstari wa mlango wa 15, 16 na 17.
And we saw that there are three areas that God mentions there.
Na tunaona kuna vile Mungu ametaja pale.
That certain now the world uses the desires or the lust of the flesh, the lust of the eyes, and the pride of life.
Tukaona ya kwamba dunia inahusu matamanio ya macho, matamanio ya maisha na malingo ya maisha, na malingo katika hii maisha.
And many have fallen in that trap.
Na wengi wameanguka katika huyo mtego.
So today I want us to go to the third hindrance.
Siku ya leo nataka tuingie katika kizuizi cha tatu.
And I pray that God is going to help us to be able to deliver this message.
Na naamini ya kwamba Mungu atatutumia kuleta hii ujumbe.
We will be reading many scriptures.
Tutakuwa tukisoma maandiko mingi.
We are going to go through many, many scriptures, and then I'm going to explain.
Tutakuwa tukipitia maandiko mingi, lakini nitaelezea.
And I know God is going to bless your heart.
Na naamini ya kwamba Mungu atabariki roho yako.
First of all, I want us to understand
Ya kwanza nataka tuelewe
about this third hindrance.
hii kizuizi cha tatu ni nini?
It is usually very challenging because it works with us every day. It is with us every day. It is part of us.
Ni changamoto, ni kwa sababu inatembeanga na sisi kila wakati na ni sehemu yetu.
It is called carnality, carnal behaviors.
Inaitwa umwili.
That's the thing. Flesh, carnality.
Umwili. Umwili.
Now, that is the third hindrance to holiness.
Hiyo ndiyo kizuizi cha tatu cha utakatifu.
Worldliness, carnality, and the devil are the forces that prevent believers from walking in righteousness.
Dunia, umwili na dunia, umwili na shetani ndizo vizuizi kubwa ambazo zinafanya watu wasitembee katika utakatifu.
You remember when Jesus was praying with his disciples?
Tunakumbuka wakati Yesu alikuwa anaomba na wanafunzi wake,
In the book of Matthew chapter 26, verses 41.
Mathayo 26 mlango wa 41,
You remember when he was talking to the disciples,
alipokuwa ananenea wanafunzi wake,
you know the kind of trials that were awaiting him.
tunajua ni majaribu gani yalikuwa yanamngojea.
Jesus told his disciples that the flesh, the spirit is willing, but the flesh is weak.
Yesu akaambia wanafunzi wake, mwili unataka lakini roho inataka lakini mwili ni mlegevu.
He was telling them, watch and pray lest you enter in temptation. The spirit is indeed willing, but the flesh is weak.
Anasema ombeni ni kwa sababu mwili unataka, roho anataka lakini mwili hauna nguvu.
This body, brethren,
Hii mwili waamini
when it comes to fulfilling the purposes of God, is very weak.
ikija ni kutimiza malengo ya Mungu inakuwa haina nguvu.
But when we allow the Spirit of God to take control,
Lakini tunapokubalisha Roho wa Mungu afanye kazi,
things become easy.
mambo inakuwa ni rahisi.
Now, you can be very much willing to do something in the Spirit,
Unaweza kuwa uko na matamanio ya kufanya jambo sana katika roho,
but the flesh can prevent you from doing so.
lakini mwili unakuzuia.
Because the body has got its limitations.
Ni kwa sababu mwili uko na kiasi.
Jesus was very willing to go and die for his people.
Yesu alikuwa anataka sana kwenda kufa kwa sababu ya watu wake.
You can imagine the kind of sufferings that were facing him.
Hebu fikiria yale mateso ambayo alikuwa ameyaangalia na macho.
The beatings, the shame, And lastly, dying on the cross.
Kupigwa, Hiyo aibu na pia kukufa katika msalaba.
And you could see it very clearly in his spirit.
Na unaweza kuiona katika roho.
He told his disciples that I'm very much willing to go and die for people,
Akaambia wanafunzi wake kwamba niko na matamanio sana ya kwenda kufa kwa sababu ya wewe, lakini mwili wangu hauna nguvu.
but my flesh is weak. But my flesh is weak. So usually we fall in sin
Kwa hivyo tunaanguka katika dhambi
because our flesh usually is weak.
ni kwa sababu mwili wetu ni mlegevu,
And I'm going to be sharing with you on how you can overcome.
na tunaendelea kushiriki vile tunavyoweza kuyashinda.
In the book of Romans chapter 7 verse 14 to 24.
Waroma 14:24,
Romans chapter 7 verse 14 to 24.
Warumi mlango wa
Chapter 7 verse 14 to 24.
Warumi 7 kuanzia 14 hadi 24, Biblia inatuambia
The word of God tells us that this body
ya kwamba huu mwili hauna nguvu.
is so weak. Paul was trying to write and trying to explain to us, he was trying to explain to the Romans
Paulo alikuwa anajaribu kuwaelezea Warumi
the battle that he was going through.
ile vita aliyokuwa anapitia.
And I believe not only Paul, even you and me, we go through that kind of battle.
Na naamini sio Paulo peke yake, pia mimi na wewe tunapitia hiyo vita.
And he was telling them that I really want to do what is good,
Na anasema ninatamani sana kufanya ambayo ni mazuri ama ni mema,
but I find myself doing the opposite.
lakini najipata natenda kinyume.
And he said that there are two things here.
Na akasema hapa kuna mambo mawili, kuna sheria ya Mungu na kuna sheria ya mawazo.
There is the law of God and there is the law of mind. Now, it happened the law of God is okay and it is holy.
Inakuwa ya kwamba sheria ya Mungu ni takatifu na iko sawa, haina shida yoyote.
It has no problem. It has no problem. When God tells you not to steal,
Wakati Mungu anasema na usiibe,
when God tells you don't covet,
wakati Mungu anasema usiangalie kwa kutamani, wakati Mungu anasema na usidanganye, wakati Mungu anasema na usisengenye,
when God tells you don't lie, when God tells you don't gossip, there is nothing with that kind of command.
hapo hakuna shida na hiyo sheria.
The problem comes when we act against what we've been told not to do.
Shida inaingia wakati unatenda kinyume na ile unaambiwa usitende.
So Paul in those verses trying to explain to us,
Kwa hivyo Paulo anajaribu kutuelezea, najaribu sana kumfuata Mungu, najaribu kufanya mapenzi ya Mungu, najaribu kutembea katika utakatifu, lakini najipata nikifanya kinyume.
I try to obey God. I try to do the will of God. I try to walk in holiness. But I find myself doing the opposite. And the last part of it, he says, who is going to help us?
Na hapa mwishoni anasema, nani atatuwezesha?
Who is going to save me from this flesh?
Nani ataniokoa kwa huyu mwili?
So the message I'm trying to bring to you, church,
Ujumbe najaribu kuleta hapa kanisani ni kwamba mwili hauna nguvu,
is that the flesh is weak. And if we are going to rely on our own strength,
na kama tunategemea nguvu zetu
we cannot be able to overcome sin.
hatutaweza kushinda dhambi.
In the book of Galatians chapter 5 verses 17.
Wagalatia 5 mlango wa 5, Wagalatia 5 kutoka 5 mpaka 17.
Galatians 5:17,
Wagalatia 5:17, Biblia inatuambia
the Bible again tells us there is battle, there is war between the flesh and the spirit.
kuna vita baina ya mwili na roho.
You have the Spirit of God in you,
Una roho wa Mungu ndani yako
and you have your own spirit that is given to you by God.
na kuna roho yako wewe mwenyewe ambayo umepewa na Mungu.
These are willing to fulfill the will of God.
Hizi zote zinataka kuwafikia matamanio ya Mungu.
And then there is the flesh.
Na kuna mwili hapa, kuna umwili
There is the carnal part of it. It is fighting against the Spirit of God.
inapigana kinyume na roho wa Mungu.
So there is battle that is going on within you
Kwa hivyo kuna vita inaendelea ndani yako kati ya mwili na kati ya roho.
between the spirit and the flesh. So you find we are fighting every time.
Kwa hivyo unapata kila wakati uko katika vita.
And we have to be careful that we don't give the space to the devil.
Lazima tuwe makini na tusimpatie shetani nafasi.
So I'm just trying to lay this foundation that human beings are weak. Human beings in the flesh, we are weak.
Nataka kuweka msingi ya kwamba kiubinadamu na kimwili sisi tuko walegevu
And you cannot be able to overcome by using your own strength.
na hatuwezi kushinda ukitumia nguvu yako mwenyewe.
You have to depend on the hand of God.
Lazima utegemee mkono wa Mungu.
And therefore, when these things come in our way,
Na kwa hivyo wakati hizi zinakuja njiani, zinakupata njiani,
God is saying that we depend on Him.
Mungu anasema tumtegemee.
And therefore today, I want us to go through some lists
Na kwa hivyo siku ya leo nataka tupitie mambo kadhaa ambayo nimelainisha kupitia neno la Mungu,
that are listed in the Word of God. No, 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 not me. They are written in the Word of God.
ambayo imeandikwa katika neno la Mungu, na Mungu anakuambia na anatuambia
And God is telling you and me that we should not walk in the flesh.
tusitembee katika mwili, tusifanye yale mambo, ni kwa sababu yanaitwa dhambi.
We should not do those things because they are called sin. When we do them, we sin against God.
Tunapoyafanya tunaenda kinyume na Mungu.
Sin is disobedience. Dhambi ni kutotii.
Kufanya dhambi ni kutotii.
Yes, sin is disobedience.
Kufanya dhambi ni kutotii.
So when we do anything contrary to what we are going to study,
Ukifanya kinyume na yale ambayo tunaenda kusoma,
what God tells you don't do, if you do it, then you commit sin.
ile Mungu anasema usifanye, ukiifanya unafanya dhambi.
And he is telling us when you do these things, you cannot inherit the kingdom of God.
Na Biblia tunaambiwa tukifanya haya hatuwezi pata ufalme wa Mungu.
So I want us to start with the book of 1 Corinthians chapter 6, verse 9 to 11.
Nataka tuanze kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 6
1 Corinthians chapter 6, verses 9 to 11.
kuanzia 9 hadi 11.
Amen.
Amen.
So we read, and I want us to read. The Bible says, we'll be reading many scriptures, then I'll be explaining. The Bible says,
Tutasoma Biblia inasema, okay, yes.
you allow me, let's just go through this, you will be sharing. Eh?
Yeah.
Do you not know that the unrighteous will not inherit the kingdom of God? That will continue. The unrighteous will not inherit the kingdom of God.
Wasio watakatifu hawataurithi ufalme wa mbinguni.
That is powerful.
Hiyo ni ya maana sana.
What does this one tell us?
Hiyo inasema nini?
There are the righteous and there are the unrighteous.
Kuna wale watakatifu na kuna wale ambao sio watakatifu.
And remember this, how do we attain righteousness?
Na kumbuka hii, tunapata utakatifu aje?
We attain righteousness by the work of Christ on the cross.
Tunapata utakatifu kupitia kazi ya Yesu pale msalabani,
And also we said that we should portray our commitment to God
na tunafaa tuonyeshe kujitolea kwetu kwa Mungu
by walking in sanctification,
kwa kutembea katika ukamilifu,
by making sure that we do what we are going to be standing here. We obey the word of God.
kwa kuhakikisha ya kwamba tunatii neno la Mungu.
Now I want us to go through this list.
Nataka tupitie haya mambo.
The Bible says, do not be deceived.
Biblia inasema usidanganyike,
Neither fornicators, nor idolaters, nor adulterers,
wazinifu ama wafanyi usherati ama wafanyi
no homosexuals, no sodomites. I think you should open your mouth. No sodomites. That there are fornicators. Fornicators, it is sex between unmarried people.
wale ambao hawajaoana wameingia katika mambo ya ngono,
Okay. We go, no idolaters. Idolaters are people who worship other gods.
wale ambao wanaabudu miungu mingine.
And I mean here gods, many, many times you are not going to find a Christian having some image there worshiping it.
Unaona, kama Wakristo hatuwezi jipata tumetengeneza miungu.
We normally worship the things that God has created.
Tunaabudu yale mambo ambayo Mungu ameumba.
You worship your family, you worship money, you worship business, you worship other things, because that's where you put a lot of your time and resources.
Unaabudu pesa, unaabudu familia, unaabudu biashara, maana hizo ndizo Mungu amekuwekea.
So you can become a idol worshiper by the commitment you give to the things of this world.
Unaweza kuwa mwabudu sanamu ni kwa sababu unajitoa sana kwa yale mambo iko katika hii dunia.
No idolaters. Idolaters people is sex between somebody married, maybe with an unmarried person, or somebody who is married.
Uzinifu ni ya kwamba mtu ameoa lakini analala na mtu kinyume na,
No homosexuals.
ama wale wanafanya.
These are things that were happening those days. We talk about homosexuality, we think like it started yesterday.
Hii ni mambo ilianza kitambo, si ati ni mambo ilianza hivi majuzi.
These things were there before.
Hizi zilikuwa pale kitambo zilikuwa.
Homosexuality is where men lie with other men.
Mwanaume akilala na mwanaume, hiyo ndio homosexuality.
Then there is sodomites.
Kuna sodomy.
This one, sodomite comes from Sodom and Gomorrah. Sodom.
Hii imetoka Sodoma na Gomora.
That is where men were lying with men and women lying with women.
Wazee wanalala na wazee, wamama wanalala na wamama.
So these things were there, and God is telling us that those that walk in these carnal things,
Haya mambo ilikuweko, na Mungu anasema wale wanatembea katika haya mambo,
those that allow their flesh to control them,
wanaokubalisha mwili yao iwaelekeze na wanafanya haya mambo bila kutubu,
and they commit these things without repentance, they are not worthy in inheriting the kingdom of God.
hawastahili kupata ufalme wa mbinguni.
Let's move to the next verse.
Tuendelee.
The Bible says, no thieves, no covetous, no covetous, no drunkards.
Hakuna wezi ama wanaotamani ama walevi.
The one in God here is talking about thieves,
Inaongea kuhusu waizi,
people who steal from others.
wale wanaowaibia wengine.
And there are people who steal from their bosses.
Na kuna watu wanaibia wakubwa wao, wanaiba kutoka mahali wanafanya kazi.
They steal from where they work. Even recently, somebody stole some something here.
Hata hivi majuzi kuna mtu aliiba vitu zetu hapa.
This, theft is all over.
Unao wizi uko kila mahali.
And God is telling us, if you don't repent of the theft,
Na Mungu anasema kama hatutatubu katika kutoka na huu wizi,
you are not going to inherit the kingdom of God.
hautaurithi huyu ufalme wa mbinguni.
The reason why I'm laughing is because one time I stole something.
Nataka kwa sababu kuna wakati
You could call me a thief those days. It happened that I was not born again.
ilifanyika, sikuwa nimeokoka
And I even didn't know how to read. Interesting.
na sikujua hata kusoma.
So it happened that the headmaster of the school where is near my home.
Ikafanyika kwamba mkubwa wa shule mahali nilikuwa naenda shule
He trusted me so much. A small boy, he trusted me. And he could tell me, I'm called Kainga.
alinitegemea sana nikiwa mdogo, na akaniambia,
Kainga, when you are around, just be watching around the school.
Kainga, wakati unaangalia tu shule hivi,
And I was taking care of my dad's sheep and the calves.
nilikuwa nachunga mbuzi na ndama wa baba yangu.
So I remember one time, I don't know what kind of spirit entered into me.
Siku moja sijui ni roho mgani aliniingia,
And I found some hole somewhere
nikapata kashimo mahali,
and climbed the wall and went and entered into the staff room.
nikapanda na nikaingia katika ofisi kuu,
And there were many books. Some of the books were very big.
na kulikuwa na vitabu zingine kubwa sana.
I went there and carried those books away
Nikaenda nikabeba hizo vitabu
and kept them in my place
na nikaziweka mahali kwangu kwa miaka mingi sana.
for many years. But when I knew Christ, when I got saved, I heard a voice telling me, return these things back to where you took them.
Wakati nilimjua Yesu ama wakati niliokoka, nikasikia sauti ikiniambia, rudisha zile vitabu mahali uliziiba.
So I carried those many books, big ones, very big,
Kwa hivyo nikabeba zile vitabu zikiwa kubwa,
went and found the same place and not been sealed.
nikapata ile mahali ya kwamba haijazibwa bado,
And I threw the books into the staff room and I went away.
nikarusha hizo vitabu na nikaenda.
I never told anybody. I never told anybody what had happened.
Sikuambia mtu nimefanya nini.
So some people usually steal.
Watu wengine wanaiba.
People steal money, they steal, you steal items, you steal anything.
Watu wanaiba pesa, wanaiba vitu zingine, wanaiba vitu mingi.
If you are a thief, my brother, my sister, you are not going to see the kingdom of God.
Kama wewe ni mwizi, hautaurithi ufalme wa mbinguni.
Return those things to their owner.
Rudisha hizo vitu kwa wenyewe.
Or you got saved, there's something we call restitution. I'm good.
Wakati unaokoka na kurudishwa.
You have heard about restitution?
Kurudishwa,
Kurudisha. You have heard about restitution. When you got saved, you know Christ, and you have stolen somebody something, you are supposed to return it back.
wakati ulipookoka unajua Yesu na ulikuwa umeiba kitu ya mtu, unafaa uirudishe.
You cannot tell me you are still born again, my brother.
Hauwezi niambia umeokoka ndugu yangu na uliiba redio ya mtu
You stole somebody's radio, and it is in your house and it speaks there, and you hallelujah, I'm born again, and still the radio is there.
na bado iko kwa nyumba yako, bado inaongea na unaiba haleluya na redio iko pale.
Carry the radio back to the owner. Whichever way you use, return those things.
Rudisha ile redio kwa mwenyewe, irudishe kwa mwenyewe.
Anyway, I'm continuing our list.
Tuendelee katika
So we are saying that thieves and the covetous people.
waizi na wale wanaotamani.
You are not supposed to covet other people's things.
Haufai kutamani watu wengine ama vitu vya watu wengine.
People will covet, they will covet not only material things, they covet even your wife, even your man.
Watu hawatamani tu vitu vya kushika, mpaka wanatamani bibi ya mtu.
To covet. Unaona jamaa anaangalia angalia hivi. That's coveting somebody's partner.
Hiyo ni kutamani mtu wa mtu mwingine.
The Bible says we should not covet.
Biblia inasema tusiwe na hiyo tamaa.
And also the rest of these revelers.
Revelers, I think ni watu wa pia wanakuwa ni watu usually wako na maovu mengi, ndio hao.
Waovu, watu waovu, watu waovu.
This kind, now it goes even faster than uovu. They are filled with a lot of evil in their hearts.
Ama yani watu wako na uovu mwingi zaidi, wanaweza fanya lolote.
They can do anything. So we should make sure that we don't behave like worldly people.
Biblia inasema tusikae kama watu wa dunia, wale wanaonyang'anya watu.
Extortioners. These people can extort things from you.
Mtu anakunyang'anya kitu mali yako.
They can use even coercion. They can even coerce you to make sure that they get something out of your hands.
Wengine wanatumia nguvu kuhakikisha wamekunyang'anya mali yako.
The Bible is telling us that we will not inherit the kingdom of God.
Biblia inasema hawatarithi ufalme wa mbinguni.
Why do people do these things?
Watu wanatenda haya kwa sababu gani?
God help us.
Mungu na atusaidie sana.
Bwana asifiwe sana.
Haleluya.
We continue.
Tuendelee.
We are continuing.
Tunaendelea.
Up to verses. We are reading up to verses. We are reading up to verses 11.
Tunaenda hadi mstari wa 11.
And such were some of you, but you are washed, but you are sanctified, but you are justified in the name of the Lord Jesus by the Spirit of our God.
Na mlikuwa baadhi ya wale, lakini mmeoshwa, mmetakazwa na mmepewa haki kupitia jina la Yesu Kristo.
God is using past tense here.
Mungu anatumia mambo ya kale,
Mambo yaliyopita. It is things that happened to us those times.
mambo iliyotufanyikia hiyo
When we get born again, we are not supposed to be doing those things.
wakati tulipookoka, hatufai kufanya yale mambo.
I want us to go to the next list. Please allow me.
Nataka tuende kwa hiyo listi ingine.
Galatians 5:19 to 21.
Wagalatia
Galatians chapter 5 verses 19 to 21.
5 mstari wa 19 hadi 21.
Now the works of the flesh, carnality, the works of the flesh are evident, which are
Kazi ya mwili
the dhahiri.
ni dhahiri na ni hii.
Yes, which are, number one is idolatry.
Ya kwanza ni kuabudu sanamu,
No, idolatry.
Uzinifu.
Yes, that one is also repeated from the other side, from the other scripture.
Inarudiwa kutoka ile pande ingine hii ya gono, watu ambao hawajaoana kaniki,
Also, fornication is still repeated. And uncleanness is where you do things that are dirty, things that are not good.
kufanya mambo ambayo si safi. Hiyo ndio kuwa na uchafu ama kuchafuka.
You make sure that you walk in purity.
Hakikisha unatembea katika usafi.
The other one is lewdness. Lewdness is where somebody decides to do anything, doesn't care.
Yaani mtu anafanya mambo bila kujali.
You can even walk naked.
Mtu anaweza hata tembea bila nguo.
You have heard about those bars where usually there are ladies who are there. Usually people come to watch when they are dancing there naked.
Unajua kuna watu, kuna wanadada ama wasichana wanaiba bila nguo, watu wanakuja kuangalia.
But you can do anything. God is telling you, church cannot inherit the kingdom of God. Verses
Hii
20.
mstari wa 20,
Then the Bible tells us in verses 20 that idolatry also is that worship.
mstari wa 20 Biblia inasema
I have talked about idolatry. You can worship anything.
kuabudu sanamu, unaabudu kila kitu.
Sorcery, you know, sorcery is whereby people usually practice witchcraft.
Hiyo uchawi,
Hatred, where you hate other people, and there are people who are filled with hate.
kushukia watu wengine.
You say, I don't want to see him.
Unasema sitaki kumuona huyo, huyo siwezi msamehe.
That one I cannot forgive. God is telling you, with that kind of heart, you cannot inherit the kingdom of God.
Mungu anasema na hiyo tabia hauwezi pata.
There are people who are usually very contentious. You are always arguing with people,
Kuna watu ambao kazi yao tu ni kujibizana na wengine,
contending on some issues.
yaani mnabishana mambo ambayo hayana maana.
There are some people also who are very jealous.
Kuna watu ambao wako na wivu.
And jealousy can cause you to become a witch.
Wivu inaweza fanya kuwa ukuwe kama mchawi.
People usually kill others because of jealousy.
Watu wanaua wengine ni kwa sababu ya wivu,
Outburst of wrath. Kupata mtu matata ya hasira.
kuelekeza hasira.
There are some of us who usually know they are quarreling and they are abusing other people.
Kuna wengine ni matusi, kung'ang'ana na watu wengine wakati wamekasirika sana na wao.
When they are very angry with them. Selfish ambitions.
Kukuwa na ubinafsi mwingi.
To be ambitious is not sin.
Kukuwa na matamanio si baya,
But when it is driven by selfishness,
lakini wakati iko na ubinafsi mwingi inakuwa ni dhambi.
then it becomes sin. Dissensions is where it brings division among people.
Kuleta mgawanyiko baina ya watu na kueneza mambo ya kusikia, mafundisho ya uongo, yeah.
And heresies. Mafundisho ya uongo. Mafundisho ya uongo. Heresies where you find people are teaching, like today there are so many people who are preaching wrong doctrines.
Kama siku ya leo kuna watu wanafundisha mafundisho ambayo ni mabaya.
All these are wrong in the eyes of God.
Haya yote ni mabaya katika macho ya Mungu.
Let us move to verses 21.
Mstari wa 20 na kwanza
The Bible says that envy, murders, and drunkenness,
Wanaotamani, wauaji na walevi.
You only envy something, somebody, something.
Unaangalia kitu ya mtu,
Murders, you kill not only by physical killing, you can also kill people by using your tongue.
wauaji, na sio tu kuua, hata kuangalia tu ama kufikiria unaua.
You can use your tongue and you can kill somebody.
Unatumia ulimi wako kuua.
Drunkenness, watu wengi wanapenda ulevi. You know, there are people who like being drunk.
Watu wengi sana wanapenda ulevi.
The word of God tells us is wrong.
Biblia inatuambia kwamba hiyo ni baya.
Either ways, you know, those divisions, you are always not at par with other people
Kuleta tu mgawanyiko, hakuna wakati mtaafikiana na watu wengine na mambo kama hayo.
and the like. And the word of God says, of which I tell you beforehand,
Na mambo Biblia inasema, na nakwambia hapo mbele,
just as I also have told you in times past,
kama vile nilimwambia kitambo,
that those who practice such things
ya kwamba wanaotenda haya
will not inherit the kingdom of God.
hawataurithi ufalme wa mbinguni.
Now, in the Bible, normally we have got some theological controversies.
Katika Biblia tuna mambo ambayo inaleta mchanganyiko kidogo.
There is a theology, some things concerning a theologian who lived around 1500s who was called Calvin.
Kuna wale waandishi wasomi wa Biblia walioishi katika hiyo miaka ya,
And there was another one who lived at the same time
na walikuwa wanaishi kama wakati mmoja,
who was called Jacobus Arminius. Jacobus Arminius.
alikuwa anaitwa Jacobus Arminius.
Now, these two are on how we are forgiven our sins.
Hawa walikuwa wanaamini kwa njia sawa vile dhambi.
Calvin taught and preached that once you accept Jesus as your personal savior,
Calvin alifundisha ya kwamba wakati unaokoka na unampokea Yesu, dhambi zako zimesamehewa.
your sins are forgiven. It doesn't matter what you do after that.
Haijalishi unafanya nini baada ya hiyo.
Once saved, always saved.
Ukiokoka tu mara moja tu hivi utaishi kama umeokoka kwa wakati wote.
And this other brother stood and said, no,
Na huyu ndugu mwingine akasema hapana,
it is true Christ has died for our sins,
ni kweli Kristo ametufia,
but we have to put our faith in him.
lakini lazima tuweke imani yetu kwake.
Calvin had said, not everybody can get saved.
Calvin alisema sio kila mtu anaweza okoka.
The only person who can get saved are those that are predestined by God
Mwenye anaweza okoka ni wale ambao wamewekwa pale na Mungu.
to be born again.
Wamewekwa pale na Mungu ndio waweze kuokoka.
If you have not been chosen to be born again, you are not going to be saved.
Kama haukuchaguliwa na Mungu kuokoka, hauwezi okoka.
But Arminian said that Jesus Christ died for everybody.
Lakini Arminian akasema ya kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya kila mtu.
Only those that place their faith on him are going to be born again.
Wale ambao wanaweka imani kwake wao ndio wataokolewa.
And that is where I stand.
Na hapo ndipo tumesimama.
That is what I believe.
Hiyo ndio naamini
But my brother, you are supposed to obey God.
ya kwamba ndugu yangu, unafaa kumtii Mungu.
You are supposed to bear fruits worthy of repentance.
Unafaa uzae matunda ambayo ni ya kutubu.
You cannot say, because I've been saved by grace,
Hauwezi sema ya kwamba nimeokolewa na neema
I am going to do these things that God is telling us we should not do.
alafu niendelee kufanya yale mambo ambayo Mungu amesema nisiyafanye.
You are denying your faith.
Unakataa imani yako.
In fact, you are using Christ for the work he did on the cross.
Kwa njia nyingine ni kama unamtusi Yesu ile kazi alifanya pale msalabani.
So we are being encouraged to obey the word of God.
Kwa hivyo tunafaa tufuatilie neno la Mungu.
We are continuing with our list.
Tunaendelea na haya matendo.
1 Corinthians chapter 10, verse 6 to 12.
Wakorintho wa kwanza mlango wa 10 kwanza, mlango wa 10 mstari wa 22, wa 12.
No, 1 Corinthians chapter 10, verses 6 to 12.
Wakorintho wa kwanza mlango wa 10 mstari wa 6 hadi 12.
Amen.
Yes.
Now these things became our examples to the intent that we should not lust after evil things as they also lusted.
Ya kwamba haya mambo yalikuwa mfano.
Yaani wasitamani vitu vile ambavyo wale walitamani.
Yes.
Yeah, that is what we are saying. It is Paul who is writing concerning the Israelites
Ni Paulo anaandika kuhusu wana wa Israeli
that when they were in the desert going to Canaan,
wakati walikuwa jangwani wakielekea Kanaani,
they lusted after worldly things.
walitamani mambo ya dunia.
In fact, they decided to go back to Egypt.
Wakati mwingine walitamani kurudi Misri.
Now, therefore, what we are being told here, that because of that lust, many of them did not reach their destination.
Na kwa hivyo tunaambiwa hivi hapa, kwa hiyo matamanio wengi hawakufika mahali walipotakiwa wafike.
So the Bible continues to tell us, do not become idolaters as some of them were.
Biblia inaendelea kutuambia msikuwe waabudu sanamu kama wengine walivyokuwa, maana imeandikwa
As it is written, the people sat down and they ate and drank and rose up to play.
Watu walikaa chini kula na kunywa na wakaanza wakainuka Kanisa ya muona hivi ya kwamba hawa watu waliabudu sanamu.
Church, I want you to note that these people worshipped an image. You can also worship an image. We are being warned against that.
Pia wewe unaweza abudu sanamu na unapewa onyo.
I think the Bible is telling us that as it is written that these people worship, they stood, they drank, they ate, and they started dancing and they worshiped the image.
Kama vile inasema walienda wakakula wakakunywa, alafu wakainuka kuimba wakiabudu sanamu.
Let's move to verses 8.
Tuendelee mstari wa 8.
No, let us commit sexual immorality as some of them did. And in one day, 23,000 fell.
Pia tusifanye dhambi ya uzinifu kama vile walifanya, na kwa hiyo siku watu 23,000 wakakufa.
We are just being told that some of the things that are written are examples for us to follow or to avoid.
Tunaambiwa ya kwamba mambo ambayo yameandikwa mengine ni kama mfano ya kwamba tufuatie ama tusiyafanye.
These people committed sin against God,
Wale watu walifanya dhambi kinyume na Mungu na Mungu akawaharibu.
and God destroyed them. Also, we are being warned not to do the same thing.
Tunaambiwa tusifanye yale mambo.
Sin attracts judgment,
Dhambi inaleta hukumu, na kwa hivyo tunafaa tujizuilie
and therefore we should be avoid. Do the things that God has commanded us not to.
yale Mungu amesema tusiyafanye.
I want us to move to the next verse.
Tuendelee
No, let us tempt Christ as some of them also tempted and were destroyed by serpents.
na tusimjaribu Kristo vile wengi walimjaribu na wakaharibiwa na nyoka.
The Israelites in the desert tempted God.
Waisraeli katika jangwani walimjaribu Mungu.
They failed to obey, and started murmuring.
Walikataa kutii na wakaanza kunungunika.
They did not believe him.
Hawakuamini,
And therefore many of them were destroyed.
na kwa hivyo wengi wao waliharibiwa.
We should also not put Christ to temptation
Tusiweke Kristo katika majaribu,
by saying that we are saved by grace, we can continue to do what we want.
kusema ya kwamba tumeokolewa na neema tunaweza fanya yote tunataka kufanya.
No, the Bible says, no, let us tempt. The next verse says, no complain as some of them also complained and were destroyed by the destroyer.
Na tusilalamike kama wengi wao walilalamika na wakaharibiwa na mharibifu na mhalifu.
So we are supposed to be careful. Bwana asifiwe sana.
Kwa hivyo tunafaa tuwe maanani, tusikuwe watu wa kunugunika.
We should not be murmurers, complaining. God hates murmuring.
Mungu hataki manunguniko.
Now, all these things happened to them as example, and they were written for our admonition upon whom ends of ages have come.
Haya mambo yote yaliwafanyikia
Yaliwekwa hapo kwa mfano kwa ajili yetu.
ya kuwe mfano kwa sababu yetu.
Amen.
Amen. Kwa hivyo
Therefore, let him who thinks he stands take heed lest he fall.
mwenye anafikiria amesimama akuwe makini asianguke.
It is very easy to fall.
Ni rahisi sana kuanguka,
And you've been deceived that you are standing.
na umedanganyika ya kwamba umesimama.
That is why we are supposed to do some internal introspect and see how you are.
Ndivyo tunafaa tujichunguze wakati mwingine, tujiangalie tuko namna gani.
I want us to go to the next list.
Tuendelee kwa hiyo mambo zingine.
2 Corinthians chapter 12, verses 20.
Wakorintho wa pili mlango wa 12 mstari wa 20.
Now, I will just try to explain.
Najaribu kuelezea.
We are trying to okay. Lest when I come again, my God will humble me among you, and I shall mourn for many who have sinned before and have not repented of the uncleanness, fornication, and lewdness which they have practiced. This Paul was writing.
Ni Paulo alikuwa anaandika,
He was trying again to explain to the Corinthians.
alikuwa anajaribu kuwaelezea Wakorintho,
It will be a shame unto me
itakuwa ni aibu sana kwangu
to come and admit that you are doing these things
kupata ya kwamba mnafanya haya mambo ya kwamba ambayo niliwaonya msiyafanye.
that I have warned you about. And he gave an example there.
Na anatoa mfano pale,
He was trying to explain to them. I want you to go back. He was trying to explain to them that the things that I have warned you and I told you not to do,
alijaribu kuwaelezea ya kwamba yale mambo niliwaonya msiyafanye, msifanye yale mambo.
don't do those things. And he talked about uncleanness,
Aliongea kuhusu uchafu, kuhusu uzinifu, kuhusu kuwa na ubaya,
about fornication, about lewdness, ubaya mwingi ambao watu, okay? So, and he said, these things are very shameful.
ubaya ambao umezidi, ya kwamba haya mambo ni ya aibu sana,
When I come, let me not meet you doing them.
ninaporudi nisiwapate mnayafanya.
In the book of Colossians 3, 5 to 8.
Wakolosai 3 mstari wa 5 hadi 8.
Colossians chapter 3, verse 5 to 8.
Wakolosai 3 5 mpaka 8.
Let us move fast. Colossians chapter 3, 5 to 8, the Bible says, "Therefore put to death your members which are on the earth, fornication, uncleanness, passion, evil desires, and covetousness, which is idolatry."
Biblia inasema
You can see Paul is still continuing on these things.
tunaona ya kwamba Paulo anaendelea na haya maneno,
And these are very common these days, brethren.
na hii ni mambo ambayo ni ya kawaida siku hizi.
You just go online.
Enda tu katika mtandao,
You can use your phone, open Facebook,
utumie simu yako, enda katika Facebook, uenda katika TikTok, unaenda Instagram
go to TikTok, go to Instagram, and many, and many other platforms.
na mitandao
This is what the world is glorifying today.
siku haya ndiyo mambo ambayo dunia inapatia kipaumbele.
They are trying to entice us. They are trying to entice people into these things that God is warning us against.
Wanajaribu kuvuruta watu kwa haya mambo ambayo Mungu hataki tuyafanye,
And they want people to like to do these things.
na wanataka kufanya watu wapende kufanya haya mambo.
But I want to tell you, my brother, my sister,
Lakini nawaambia ndugu dada zangu, jambo moja unafaa ujue ni kwamba wewe ni tofauti na dunia.
one thing you should know is that you are different from the world. We can do things differently.
Unaweza fanya mambo kwa utofauti.
The other one is 2 Timothy chapter 3, verse 1 to 5.
Timotheo wa pili 3 1 mpaka 5.
2 Timothy chapter 3 from verses 1.
Timotheo wa pili 3 kuanzia mstari wa kwanza.
The Bible says, "But know this, that in the last days perilous time will come.
Jua ya kwamba siku za mwisho kutakuwa na wakati mgumu sana.
For men will be lovers of themselves."
Watu watajipenda.
Jipenda, eh?
Watu watajipenda.
They are going to be lovers of money.
Watapenda pesa.
These are the things that are happening today.
Mambo inayofanyika siku ya leo, watu wanaweza uwa kwa sababu ya pesa.
People can even kill for money. They are going to be boasters.
Watu watakuwa wenye maringo, watakuwa na maringo mingi, watakuwa
They are going to be proud. They are going to be blasphemous. Kufukuru. You speak evil against God.
kunena maovu kinyume na Mungu.
Yes. They are going to be disobedient even to parents.
Watakuwa watu hawatii wazazi wao.
There are some even children who are beating their parents.
Watoto wengine mpaka wanachapa wazazi wao.
They are going to be people who are unthankful.
Watu ambao hawana shukrani,
They are going to be people who are unholy.
watu ambao sio watakatifu,
They are going to be people who don't have love.
watu ambao hawana upendo, watu ambao hawasamehe, watu ambao ni wakusemana,
People who don't want to forgive. People who are slanderers. People who have no self-control.
watu ambao hawana kujizuilia.
They are going to be very brutal.
Watakuwa wabaya zaidi
Yes, despisers of God.
na watakuwa watadhihaki Mungu.
Despisers of good. No, they are going to be despisers of good.
Watakuwa hawapendi wema,
Yes, traitors.
watakuwa wenye kusaliti wengine, watakuwa vichwa gumu,
Wasaliti. They are going to be headstrong. Vichwa ngumu. Yes, haughty, pride.
watu ambao ni wenye maringo na kiburi, wenye kupenda anasa,
Yes, lovers of pleasure rather than lovers of God.
lakini hawapendi Mungu.
The list is endless.
Iko na mambo mingi sana.
We have only read very few scriptures.
Tumesoma tu maandiko kidogo.
There are so many scriptures in the Bible that normally list these things that people do.
Kuna maandiko mengi sana katika Biblia ambapo haya mambo yamewekwa bayana.
When you become worldly, when you become carnal, when we allow the flesh to control us,
Unapokuwa mtu wa dunia, unapokuwa mtu wa mwili, ukikubalisha mwili ukuelekeze, hautaweza kutembea katika utakatifu.
we cannot be able to walk in holiness. But child of God, I've got good news for you.
Lakini mwana wa Mungu, niko na habari njema kwako ya kwamba inawezekana.
That it is possible. You can obey God in this contaminated world where evil usually reigns.
Unaweza mtii Mungu katika hii dunia ambayo imechafuka, mahali ambapo watu wanaishi, na kuambia ya kwamba unaweza shinda, unaweza mpendeza Mungu wako.
I tell you, you can overcome. You can please your God. And I want to give you some points on how you are going to overcome.
Na nataka nikupatie mambo kadhaa vile unaweza kushinda.
You may have looked at it and it seems like it's too hard.
Unaweza angalia uone ni kama ni gumu sana, lakini nakwambia inawezekana.
I want to let you know it is possible. You want to overcome the flesh.
Unataka kushinda mwili, unataka kushinda mwili ndani yako,
You want to overcome carnality in your life. You want to walk in holiness, contrary to what the devil is telling us,
unataka kutembea katika utakatifu, kinyume na ile dunia inasema na shetani anasema na vile mwili unasema, tunaweza kutembea katika utakatifu.
what the world is telling us, and what the flesh is telling us. We can be able to walk in righteousness. I want to give you point number one.
Nataka kuambia ya kwanza, ukumbuke Yesu.
Remember Jesus. Remembering Jesus in the book of Hebrews, chapter 12, verses 3.
Kumkumbuke Yesu katika kitabu cha Ibrania 12 mstari wa 3.
Today I'm quoting very many scriptures.
Leo nataja Biblia mingi na maandiko mingi sana.
Hebrews chapter 12, verses 3.
Wahibrania 3:12-3.
The Bible is telling you to consider Jesus Christ, who endured hostility
Angalia Yesu Kristo ambaye katika mambo yote mabaya
from sinners against himself.
Alishinda mpaka dhambi.
Lest you become weary. Ili usichoke.
Ndio usichoke.
You know when you focus your eyes on Jesus, brethren, and you consider what he went through
Unapoangazia macho yako kwa Yesu Kristo na unakumbuka alipitia nini, ni kwa sababu yako, kwa sababu yangu,
because of you, because of me, that is going to be an encouragement to you
hiyo inakupatia nguvu kufanya mapenzi ya Mungu.
to do the will of God. So when you consider Jesus, what he went through because of you, when myself personally, when I remember what Jesus went through for me,
Unapomkumbuka Yesu alipitia nini kwa sababu yako. Mimi binafsi nikikumbuka Yesu alipitia nini kwa sababu yangu,
it encourages me to love him more.
inanipatia nguvu ya kumpenda zaidi.
Because he did all this, how can I reciprocate that love?
Ni kwa sababu kama alifanya haya yote, naweza mrudishia shukrani aje?
So I want to encourage you, church, that walking in holiness, walking in righteousness is not complicated.
Nataka niwapatie nguvu kanisa, kutembea katika utakatifu, kutembea katika haki si jambo kubwa, si jambo gumu, si jambo gumu.
It is not hard at all. Just fix your eyes on Jesus
Angazia macho yako kwa Yesu na unaenda kushinda.
and you are going to overcome. When you remember what he went through.
Ukikumbuka alipitia nini.
Number two, you are supposed to consider who you are.
Ya pili, jiangalie wewe ni nani.
Just know who you are.
Wewe tu ujue wewe ni nani.
Jesus told us in the book of John chapter 17,
Yesu alituambia Yohana 17 mstari wa 16 ya kwamba sisi sio wa dunia.
verse 16, that we are not of the world. So when we are here of this world, we may go with them to the market, we may be working together with them in the offices.
Wakati tuko hapa duniani, yani kweli tunaenda ofisini pamoja na wao, tunaenda kwa soko pamoja na wao, tunafanya biashara na wao, lakini jambo moja ujue, wewe sio wa dunia.
We may be doing just business with them. But one thing we are supposed to know, we are not of this world. We are sojourners.
Sisi ni wa kupita tu, tumenunuliwa kwa gharama,
We have been bought with a price. We belong to Christ.
tumemilikiwa na Yesu.
We are unique and peculiar.
Sisi ni watu wa ajabu, watu ambao ni wa kipekee, tuko tofauti sana.
We are very different. So when you walk with other people, know that you are not the same with them.
Ukitembea na watu wengine, jua ya kwamba wewe si kama
Mimi bwana, basi when I walk with people along the way, I know that from the deepest part of me that I am different.
nikitembea na watu najua kwa undani sana ya kwamba mimi ni tofauti.
We wear the same clothes of this flesh,
Yaani kweli niko na nguo za mwili, lakini mtu wa ndani
but the inner man, who now determines who I am,
anayeamua mimi ni nani ni wa tofauti zaidi.
is very different. So when you know you are different, you are going to walk differently.
Ukijua ya kwamba wewe ni tofauti, unaenda kutembea katika kitofauti.
Number three, and we covered this in the other lesson where we covered chapter 6 of the book of Romans.
Ya tatu, na hii tulipitia tuliposoma mlango wa sita wa kitabu cha Ufunuo.
It is very simple. It is very simple.
Ni rahisi sana.
Number one, the first thing you are supposed to do is that you should know the work of Christ on the cross.
Ya kwanza unafaa ufanye, unafaa ujue, jua kazi ya Yesu Kristo msalabani, jua amekufanyia nini,
Know what he has done for you. Know that your sins were taken away.
jua dhambi zako zimetolewa,
Know that you died with him and rose again with Christ.
jua ulikufa na ukaamuka na yeye, ujue wewe ni Mkristo halisi, ujue umeokoka.
Know that you are new creature in Christ. Know that you are born again. Now, when you know that, then you believe it.
Ukijua hayo alafu uamini.
There are many people who know many things, but they don't believe what they know.
Kuna watu wanajua mambo mengi sana, lakini hawaamini ile wanayojua.
So you are supposed to believe it.
Amini.
Believe that it happened.
Amini ilifanyika na ilikufanyikia.
And that it happened to you. And then when you believe, then the word of God told us that we should reckon ourselves.
Wakati unaamini, Biblia inatuambia ya kwamba tujijue.
Yeah, you take that it happened to you personally.
Ujue ya kwamba ilifanyika kwa sababu yako wewe pekee.
It is not something that was just said.
Si jambo ambalo lilisemwa, ni jambo lilikufanyikia.
It is something that happened to you. So when we say that I died with Christ and I resurrected with him, it means exactly that.
Wakati nasema nilikufa na Yesu na nikafufuka pamoja na yeye, inamaanisha hivyo.
Now when you know that, we saw the Lord is saying that then yield yourself, yield your members to Christ.
Ukijua hivyo, ujue ya kwamba wewe ni mmoja wa Kristo.
Yield or give yourself or
Ujitoe ama ujipeane.
to Christ. Yes, give yourself to Christ.
Ujipeane kwa Kristo.
In fact, the Bible talks about members.
Biblia inasema
Give your members.
ujue kwamba wewe ni memba ama ni mwakilishi.
So, The members, you know, this body has got different members.
Unajua huu mwili uko na sehemu mingi, wewe ni sehemu.
It has got legs, it has got hands, you have eyes, you have ears, even the private parts, you have all these things.
Kuna miguu, kuna mikono, kuna macho, kuna masikio, hata zile sehemu za siri uko nazo.
So God is telling you, these members, give them for the glory of God.
Mungu anasema hizi sehemu zote uzitoe kwa sababu ya utakatifu wa Mungu na utembee katika utakatifu.
That you walk in righteousness. You walk in righteousness. When you do that, you are going to overcome.
Ukifanya hiyo unaenda kushinda.
The other thing that you are supposed to do, this is very, very important, is that you are supposed to be a man or a woman of prayer.
Jambo lingine unafaa ulifanye ambayo ni ya maana sana, ukuwe dada ama ndugu wa maombi.
When you pray, my brother, you are going to overcome sin.
Ukiomba unaenda kushinda dhambi.
Let me tell you, when you pray, sin will have no power over you.
Wacha nikwambie, ukiomba dhambi haitakuwa na nguvu juu yako.
Where we read in the book of Matthew chapter 26, verse 41,
Mahali tulisoma Mathayo 26, Yesu akawaambia wanafunzi,
Jesus told his disciples, pray that you may not fall in temptation.
ombeni msianguke katika majaribu.
So when you pray, you don't easily fall in temptation.
Unapoomba hauwezi anguka katika majaribu kwa rahisi.
The accusations of the devil,
Kwa sababu njia zote za shetani,
the deception that comes from Satan, even the forces of the world, and even your own flesh, you are not going to fall in temptation.
udanganyifu wa shetani, hata nguvu za dunia, hata mwili wako mwenyewe, hautaanguka katika majaribu.
God is going to empower you.
Mungu atakupatia nguvu.
Prayer has got a lot of power.
Maombi iko na nguvu sana.
Prayer can cancel so many things in our life.
Maombi inatoa mambo mingi sana katika maisha yetu.
The fleshly weaknesses,
Mambo ya udhaifu wa mwili, umwili na dunia inaweza ondolewa na maombi.
carnality and the worldliness are cancelled by prayer. So please, I appeal to you, church, and the brethren who are watching us online, kindly give yourself to prayer.
Kwa hivyo naomba sana kanisa na wale wanaotuangalia kwa mitandao, tujitolee katika maombi.
Be a man or a woman of prayer,
Ukuwe dada ama ndugu wa maombi na hautaanguka katika hii dhambi.
and you are not going to fall into this sin. The long list you have read today, you will not even think about those things.
Haya mambo mingi tumesoma siku ya leo. Enda ufikirie.
You will not even think, you will not even consider them.
Hata hautawaza
When you be a person of prayer.
wakati wewe ni mtu wa maombi.
Bwana asifiwe sana.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Another very important thing is that you are supposed to depend on Christ's grace, on the grace, on the power that comes from God.
Jambo lingine la maana, utegemee neema ya Mungu ama nguvu tegemea Mungu.
Depend on God. Depend on God. Church, Bwana asifiwe sana.
Kanisa, Bwana asifiwe.
You rely on the power of the Holy Spirit.
Utegemee nguvu za Roho Mtakatifu.
Do you know why God took away the old covenant and brought the new covenant?
Unajua ni kwa nini Mungu alitoa agano la kale akaleta agano jipya?
Do you know why we have the Old Testament and we have the New Testament?
Unajua ni kwa nini tuko na agano la kale na agano jipya?
The Bible tells us that people trying to keep the old covenant using their own ability, and they could not.
Biblia inatuambia watu wanajaribu kuweka agano la kale kutumia nguvu zao na hawangeweza.
Therefore, you cannot rely on this flesh.
Kwa hivyo hauwezi tegemea mwili.
The Bible tells us in the book of Philippians chapter 4, verse 13,
Biblia inasema Wafilipi 4:13,
I can do all things through Christ who strengthens me.
naweza fanya mambo yote kupitia Kristo mwenye kunipea nguvu.
And therefore, Jesus can give you the ability
Kwa hivyo Yesu anaweza kupatia nguvu ama kupatia uwezo wa kushinda dhambi.
to overcome those sins. There's an example that was given one time
Kuna mfano ulitolewa wakati mmoja
by the servant of God, Reinhard Bonnke.
na mtumishi wa Mungu Reinhard Bonnke, na naikumbukanga sana.
And I usually remember it. He said there is this one day, there's a man that was very strong.
Akasema kuna hii siku moja binadamu aliyekuwa na nguvu sana, jamaa alikuja kwake na akamwambia, mimi ni mtumishi wa Mungu mwenye nguvu,
And a man came to him and he told him, I am very strong man of God. I can pull even some trees from the ground
hata naweza ng'oa miti nikitumia mikono yangu, lakini wakati dhambi inakuja mimi sina nguvu.
with my bare hands. But when sin comes, I'm so weak. That's the message I'm trying to give you.
Hiyo ndiyo ujumbe nawapatia siku ya leo.
That my brother, when you try to do it using your own power,
Ukijaribu kufanya na nguvu zako hautaweza, lakini ukitegemea Kristo atakupatia neema ya kushinda.
you may not be able. But when you depend on Christ, He gives you the grace to overcome. The other point is that put on the new man.
Weka binadamu, weka
Ephesians chapter 4, verses 22.
Waefeso 4 mstari wa 12.
I want us to read there.
Nataka tusome pale.
We are being told that we should put on the new man,
Tuweke binadamu ama ubinadamu upya,
that we put off concerning your former conduct, the old man which grows corrupt according to the deceitful lusts.
yule wa kale ambaye anaongozwa na mwili tumuondoe,
We are going to put him off.
tumuweke yule wa kale.
There are some people who got born again, and I'm asking you, brother, sister, is there any difference?
Kuna watu ambao waliokoka, na nawauliza ndugu na dada, Kuna tofauti.
When I'm doing counseling to these young people and they want to get married,
Wakati natoa mashauri kwa wale watu wanataka kuoana, nawaambianga,
I normally tell them, I give them we have a paper and a pen. Can you draw for me a graph?
nawapatia kalamu na karatasi, nawaambia wanicholee hiyo graph.
From the day you got saved to the present day, can you draw for me a graph?
Kutoka wakati uliokoka hadi leo, nicholee hiyo graph.
I said, have you been growing spiritually?
Umekuwa ukiendelea kiroho
Or maybe you later bolder and went down?
ama ulienda alafu ukarudi nyuma?
And we discussed many things there.
Na tunaongea mambo mengi sana pale.
Wapendwa, we are being told that we should put off the old man.
Tunaambiwa hapa tuondoe yule ambaye ni wa kale.
The old man is who you were before you knew Christ.
Binadamu wa kale ni yule ambaye ulikuwa kabla kumjua Yesu.
And we are being told that this old man grows.
Na tunaambiwa ya kwamba
He becomes corrupt and corrupt.
unapoendelea kukua, huyo anaendelea kuwa mfisadi na ufisadi na ufisadi.
He continues to be evil. He continues to be so bad.
Anafanya mabaya kila wakati.
And then the Bible tells us,
Alafu Biblia inasema
in the next verse, and be renewed in the spirit of your mind.
mstari mwingine, tuwe wapya katika roho, ndani ya mawazo yetu.
So your spirit, your mind has got a spirit.
Unajua akili zetu ziko na roho.
Be renewed.
Tuwe wapya.
Your perspective of things,
Hali yetu ya kufikiria,
your world view,
hali yetu ya kuona dunia ikuwe inaelekezwa na Roho wa Mungu.
be controlled by the Spirit of God. No, in the book of Romans chapter 12 again, it tells us
Unajua Warumi 12 tunaambiwa
we should not be conformed to this world.
tusiende kulingana na dunia, tuwe wapya.
We be renewed. The next verse, it says, in verse it says that, and that you put on the new man.
Hiyo mstari ingine inasema na tuweke mtu mpya
We are about to complete it. The new man who was created according to God, which was created according to God,
ambaye ameumbwa kulingana na Mungu kupitia utakatifu na haki.
to righteousness and holiness. You are being told to put off and to put on the new man.
Tunaambiwa tutoe na tuweke
Now there is the old man who is becoming evil, more evil, more evil every time.
binadamu mpya. Kuna binadamu wa kale ambaye ni muovu kila wakati, na kuna binadamu mpya
And there is this new man that God is telling you, put off the old man,
ambaye tunaambiwa tuondoe yule wa kale
what you are, you are in those times, and then put on a new man,
ambaye ulikuwa ile wakati, na tuweke binadamu mpya,
a new creation, a new creation in Christ.
kiumbe kipya katika Kristo.
Bwana asifiwe sana.
Haleluya!
It is very important to know these things.
Ni ya maana sana kujua haya maneno.
In the book of Matthew chapter 5, verses 29 and 30, Jesus was telling his disciples,
Mathayo 5:29 na 30, Yesu alikuwa anaambia wanafunzi wake,
and that you put, Jesus was telling his disciples and told them, your right eye causes you to sin, pluck it out and cast it from you.
alikuwa anaambia wanafunzi wake, jicho lako la kulia linafanya ufanye dhambi, uling'oe,
It is more profitable for you that one of your members perish,
maana ni ya faida sana kuliko watu
that one of your members perish, than your own body to be cast into hell.
ya kwamba mmoja aangamie kuliko mwili wako wote uende katika kuzimu.
And if your right hand causes you to sin,
Mkono wako wa kulia ukifanya ufanye dhambi,
cut it off and cast it from you.
uondoe kwako,
For it is more profitable for you than one of your members perish, than for you, for your whole body to be cast into hell.
kwa maana ni ya faida sehemu moja iangamie kuliko mwili wako wote uangamie.
What Jesus is telling us here, brethren, is that anything that causes you not to obey the word of God,
Yesu anatuambia nini hapa wapendwa? Ya kwamba lolote linakufanya usitii neno la Mungu,
anything that causes you to practice the things that are listed to the list we have read today,
lolote linakufanya ufanye yale mambo ambayo tumeambiwa hapa katika Biblia,
if you know this is what is causing you,
ukijua hii inakufanya uyafanye,
probably there are some friends who usually entice and influence you to do those things.
labda kuna marafiki wanaokusukuma kufanya hayo mambo,
Probably there are places you go that usually when you go there you commit those things.
labda kuna mahali unaendanga, ukienda unafanya hayo mambo.
God is telling you that you better do away with those friends.
Mungu anasema ni vizuri sana tuachane na hao marafiki.
Bwana asifiwe sana.
Haleluya.
And then we go to number 7, set your mind on things above.
Ya saba, tuweke mawazo yetu kwa mambo ambayo ni ya juu mbinguni.
Colossians chapter 3 verse 1 to 8.
Wakolosai 3 kuanzia 1 mpaka 8.
Colossians chapter 3 verses 1 to 8, the Lord is telling us, that we should set our minds
Wakolosai 3 mstari wa 1 hadi 8, ya kwamba tuweke mawazo yetu.
on the things that are above. You know, we normally focus on the things that are around us.
Unajua tunaangazia sana mambo ambayo imetuzunguka, mambo ambayo ni ya kuisha.
The perishable things. If then you are raised
Kama uliinuliwa,
with Christ, seek those things which are above, where Christ is seated at the right hand of God.
kama umeinuliwa pamoja na Kristo, tafuta yale mambo ambayo ni ya Kikristo.
Focus your eyes onto Christ.
Weka mawazo yako kwa Kristo.
Focus your eyes on God.
Weka macho yako kwa Mungu.
Jesus said that where your treasure is, there your heart will be.
Biblia inasema wakati mahali ambapo utajiri wako uko, roho yako iko pale.
So let us focus on God.
Wacha tumwangazie Mungu.
Let us focus on the spiritual things.
Tuangazie mambo ya kiroho.
Let us love God more.
Tumpende Mungu zaidi.
When we do that, we are going to overcome the power of the flesh.
Tukifanya yale, tunaenda kushinda nguvu za mwili.
Set your mind on things above, not on things on the earth.
Tuweke mawazo yetu kwa mambo ambayo ni ya mbinguni, lakini si mambo ya dunia.
Hallelujah. There are many things of this world.
Kuna mambo mengi sana ya hii dunia,
This includes even our families.
hata familia zetu, hata biashara zetu, hata kazi zetu.
This includes our businesses. This includes our job. The things that we value in our lives.
Mambo tunadhamini sana kwa maisha yetu.
Sometimes we set our minds so much on these things
Wakati mwingine tukiweka mawazo yetu sana kwa hayo mambo, mpaka tunasahau yale mambo ambayo ni ya kudumu.
that we forget the internal things. Let us give God space.
Wacha tumpatie Mungu nafasi.
Give yourself more to God, and you are going to overcome sin in your life.
Ujipatie sana kwa Mungu na unaenda kushinda dhambi ndani ya maisha yako.
And last, walk in the Spirit.
Kutembea katika Roho.
Galatians chapter 5 verse 16.
Wagalatia 5:16
Galatians 5:16 tells and encourages us to walk in the Spirit.
inatupatia nguvu tutembee katika Roho.
I said then, walk in the Spirit, and you shall not fulfill the lust of the flesh.
Nasema utembee katika Roho na hautatimiza matamanio ya mwili.
How do you walk in the Spirit?
Unatembea aje katika Roho?
Church, I want to challenge us.
Nataka nitoe changamoto ya kwamba tujifundishe kwa neno la Mungu.
Saturate yourself with the Word of God. Saturate yourself with prayer.
Tunyenyekee katika maombi.
Saturate yourself with the times of solitude before God.
Tujitoe sana katika huduma kwa Mungu.
Give yourself totally to the will of God.
Ujitoe kabisa katika mapenzi ya Mungu.
When you allow the Word of God to saturate your life,
Ukikubali neno la Mungu likuzunguke maisha yako, hata hautajua,
you will not even notice. You'll just see yourself walking in righteousness.
utajipata unatembea katika utakatifu.
You will not even have time to think about the things that are listed, you have read today.
Hautapata wakati wa kufikiria yale mambo ambayo yamenakiliwa pale.
Do you know why there are contentions and divisions and battles in the church?
Unajua ni kwa nini kuna mapigano, kupigana na vita mingi katika kanisa?
Do you know why people talk of me being stumbled by another person?
Unajua ni kwa nini watu wanasema nimekwazwa na yule mwingine?
It is because of carnality.
Ni kwa sababu ya umwili.
Yeah, when you allow the Holy Ghost to take control
Ukikubali Roho Mtakatifu apate usukani
and you become a woman of prayer and you become a man of prayer,
na unakuwa mtu wa maombi
and you let the word of God control your life,
na unakubali neno la Mungu likuelekeze,
these things will never find place in your heart.
haya mambo yote haitapata nafasi katika maisha yako.
I am an example of that.
Mimi ni mfano wa ile.
What God can be able to do.
Mimi ni mfano ya yale Mungu anaweza kufanya.
How God can transform the life of people
Vile Mungu anaweza kubadilisha maisha ya watu
when they allow themselves to walk in the Spirit.
wakati wanajitoa katika kutembea katika Roho.
Let me say this as I conclude.
Niseme hivi nikimalizia,
You have heard about temperaments, personality. You have heard about temperaments.
umesikia kuhusu mtu ama
The way vile maumbile yako, vile umeumbwa.
ya maumbile yako, ya maumbile yako.
About temperaments, usually there is a way God, the way God has shaped us.
Kuna vile Mungu ametuumba wengine wetu kwa hali ya kawaida.
Some of us, by nature, there is a way you behave.
Kuna vile kuna vile tabia zetu ziko.
Some of us can be very rude. You can be hungry. You know, unakuwa na hasira, unaweza kuwa angry ile mbaya, eh?
Wengi wetu wanaweza kupatwa na hasira, ukuwe na hasira vibaya sana.
There are some of us who are controlled by emotions.
Kuna wengi wetu wanaelekezwa na mahisia.
There are some of us who are very quiet. They don't talk much.
Kuna wengine ni wanyamavu sana, hawaongei sana.
You talk, somebody is married to a person who doesn't talk. Una kila wakati vita. Oh, you don't talk, you don't talk. You know.
Kuna wengi umeolewa na mtu ambaye haongei na kila wakati ni vita, wewe huongei, huongei.
These are temperaments.
Haya ni maumbile.
We normally have the four temperaments. I'm not talking about temperaments here. We have four of them.
Kuna maumbile aina nne,
And you find a brother go fasting and praying
na unapata jamaa anaomba na kufunga ndiyo mwenzake abadilike.
so that his or her partner can change. Let me tell you, this is the way we are shaped.
Hivi ndivyo tumeumbwa, hivi ndivyo Mungu ametuumba.
This is the way God created you. But I have got some good news for you.
Lakini niko na habari njema kwako.
You know when the word of God is telling, don't walk in the flesh, walk in the spirit.
Wakati neno la Mungu linasema usitembee katika mwili, utembee katika roho, mwili
The flesh is usually when you are controlled by those temperaments.
ni wakati unaongozwa na hayo mahubiri,
And this can only be overcome by you saturating yourself with God.
na haya yote inaweza kushindwa kwa kujisuguka sana, kwa kujizingira sana na umwiki mwingi,
Yeah. Saturate yourself with the word of God.
kujizungusha na neno la Mungu.
Be a fanatic for Christ.
Ukuwe mtu ambaye anapendezwa na Kristo, uingie ndani katika mambo ya Mungu, uweke mawazo yako kwa mambo ambayo ni ya mbinguni.
Go deep into the things of God. Set your mind on the things above. When you let God saturate you, you become a man of prayer.
Ukikubali Mungu akuzingira ama akutawale, unakuwa mtu wa maombi, unakuwa mtu wa neno,
You become a man of the word. You can become obedient to his will.
unatii mapenzi ya Mungu.
My brother, you are going to overcome sin in your life.
Nakwambia ndugu yangu, unaenda kushinda dhambi.
Bwana asifiwe sana.
Haleluya.
It is not impossible.
Si ati haiwezekani, inawezekana unapomtegemea Kristo na neema yake
It is possible when you rely on Christ and his grace and you decide to walk in sanctification.
na uamue kutembea katika haki.
God bless you.
Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Amen.
Asanteni, asanteni. Amen. Bwana akubariki sana. Thank you, God bless. Pigeni ndugu yangu makofi. Asante. Ya, kabla sijaita ndugu aendelee, ningetaka niweze kusema kitu kuhusu haya mafundisho alafu nimalizie. Bwana asifiwe sana. Mafundisho ambayo tumekuwa tukifanya ni mafundisho ambayo na tunaendelea. I think I will be closing next week. This one next week tarehe, oh, we are going to be concluding next week. Kuna part nasikia kwamba nahitaji kuweza kucover hapo. I want to tell you church kwamba mafundisho haya ni mafundisho that is very rare. Tumejaribu kuingia ndani kugusia every area so that we can be able to know what holiness is, what purity is. But unapata kwamba siku hizi mara nyingi wa huduma sisi hatuhubiri hiyo maneno kwa sababu tunaogopa nikihubiri namna hii washirika wengi sababu wanafanyanga hizo vitu watatoroka kanisa. Hiyo ndio kitu iko ndani ya hubiri. Na kama mnataka kukubaliana na mimi, siku hizi hatuhubiringi mambo ya kuchomwa na moto, utaenda hell. Ulisikia hiyo message wakati gani? Inua mkono. Ulisikia for the last two months? Umesikia hiyo message ya kuchomwa na moto, ya kuenda motoni for the last one month? Yule alisikia hiyo, inua mkono juu. It is never preached these days and it is in the word of God. Watu wa Mungu, kuna shida siku hizi. As a man of God ambao mzee Duarte, nilipata ile kitabu. I'm very sorry nilikuja kuipata, nitakuelezea vile ilipatikana. That book hiyo unasikia nikitaja kwa ndugu Duarte. Hiyo kitabu ina challenge wa huduma wa Mungu. It was written by a servant of God that I respect. Anasema kwamba wakati ambao tunaishi, watu wa Mungu wameacha kuhubiri ukweli. Wameacha kuambia watu ukweli wa neno la Mungu. But brethren, this is what we need to hear. And I'm challenging us, wacheni tutembee katika utakatifu, wacheni tutembee katika mapenzi ya Mungu. Be different. Usikae kama watu wale wengine, lakini ukae kama vile Mungu anataka uwe, na maisha yako utabarikiwa na Bwana. Don't just see watu ati wewe kwa sababu watu wanafanya hii na mimi nitafanya hii, watu gani walifanya hii. Fanya mapenzi ya Mungu kwa sababu yote imeandikwa hapa, na Mungu awabariki. I'm just encouraging you, let us walk in righteousness. Bwana awabariki sana. Asante.